Sawa, tunashuhudia nyota wa Simba wakiwa wanaelekea kule Bukoba kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya wapinzani wao Kagera Sukari. Lakini hapa pia tunawashuhudia baadhi ya nyota wakiwa hapa. Hussein Kazi yuko hapa, lakini David Kameta Duchu naye tunamshuhudia hapa, lakini kiungo punda Mzamiru Yasin naye pia tunamshuhudia hapa. Salehe Karabaka naye tunamshuhudia hapa, lakini Hussein Kazi pia yupo hapa. Wote hao wakiwa wanaianza safari kuelekea kule Bukoba.
Nilijua poa na wapi?
Mambo safi.
Mzima sio?
Tuambie namna ambavyo mmejiandaa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sukari.
Ya, tupo vizuri, tumejiandaa vizuri na tunaomba Mwenyezi Mungu tunapokwenda basi turudi na ushindi.
Nini ambacho hasa mna focus nacho kwenye mechi hizi ambazo zimesalia, mkihitaji zaidi kwenda katika nafasi za
Ya, tunachohitaji zaidi ni ushindi tu kwa mechi zote hizo zote ambazo zilizobakia. Kwa hiyo tunaomba sana Mwenyezi Mungu akitujalia, inshallah malengo yetu akitimia, basi tutakuwa bado ndani ya malengo.
Morali ipoje kwa upande wenu mara baada ya kushinda mchezo mgumu dhidi ya Azam FC kuelekea kwenye mechi hizi za mwishoni?
Morali ipo juu, morali ipo juu, bado hatujakata tamaa. Bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo hatujakata tamaa, morali yetu ipo juu always. So anything can happen.
Kwako pengine kuna pressure kwenye kuzicheza mechi hizi za kutafuta hizo nafasi za juu?
Hapana, hatuna pressure. Kwa sidhani kama kuna mchezaji wa Simba ambaye mwenye pressure kucheza hizi mechi zote za ambazo nini hizo zilizobaki. Hamna mtu yote mwenye pressure na kila mtu yupo tayari.
Mechi kama hizi hata wapinzani wenu pia wanahitaji alama tatu kutokana na nafasi ambayo ipo hivi sasa. Pengine mnawazungumziaje sasa Kagera Sukari?
Unajua ligi kadri inavyozidi kwenda, ligi inazidi kuwa ngumu. Tangia mwanzo wa ligi tunavyoanza mpaka sasa hivi hakuna mechi nyepesi. Kwa hiyo sisi kama sisi kwa tumejiandaa kupambana na mtu yoyote, kwa sababu tunaamini hakuna mechi nyepesi.
Mashabiki mna lipi la kuzungumza nao sasa, kuwa support wale wa kule, lakini pia ambao wanasafiriji?
Ya, tunaomba tu mashabiki wetu wasikate tamaa, waendelee kutunga mkono mpaka mwisho wa ligi, na sisi tupo tayari kuhakikisha kwa tunaweza kuwapa furaha kwa sababu ligi bado haijaisha. Kwa hiyo hapo lolote linaweza kutokea.
Shukrani.
Asante.